Angel Nyigu unaweza kusema ndo dansa pekee kutokea Tanzania ambaye anapiga hatua kubwa sana kimataifa. Amekuwa anapambana sana kiukweli, na kwa sasa yuko nchini Ghana ambako alikwenda kwa ajili ya kazi maalum. Nimeona kuna hii video ameshare kwenye page yake ya Instagram. Anasema hii ilikuwa ni kwenye African Game closing ceremony, kufungwa kwa sherehe za kufungwa kwa African Games huko nchini Ghana, ambapo ameshare stage na Stonebwoy, star kutokea Ghana, pamoja na Innoss'B kutokea Congo. Sasa ameweka video hii hapa akiwa na Stonebwoy hapa, lakini pia kuonyesha mazingira uwanjani walipokuwa wanafanya show na vitu vingine, na akaandika African Games closing ceremony in Ghana on stage with Stonebwoy and Innoss'B. Na hapa chini ameweka maelezo yanayosomeka kwamba asante Mwenyezi Mungu kwa fursa nyingine na experience mpya. Asante Karina Palmer, MJ Empai kwa fursa hii pamoja na Eflex Choreography, team nzima mmeweza. Hapa chini watu wengi sana wamekuja kumpongeza kiukweli. So kiufupi alikuwa anafanya hii show huko Ghana ambapo ameweza kutumbuiza na msanii Stonebwoy pamoja na Innoss'B katika sherehe za kuhitimisha African Games. So hiki ni kitu kikubwa sana kiukweli. Kwanza kuweza kupata platform kama hii, kualikwa kwenye event kubwa kama hii, yeye akiwa ni dancer tu na amekwenda na timu yake pia. So unaweza kuona namna ambavyo anapambana sana kiukweli. Na nimeona watu wengi hapa kwenye comments wamekuja kumpongeza kwa hiki ambacho anakifanya. Nimeona Frida Amani amepita hapa, Juma Lokole, Moze Iyobo, na mashabiki wengi pia, Chino, wengi sana wamepita hapa kumpongeza. Na siku mbili nyuma niliona kuna kitu Vanessa Mdee alikiandika kuhusiana na ku appreciate hizi movement za Angel Nyigu, namna ambavyo anazidi kupiga hatua kimataifa. Aliweka video ya Angel Nyigu hapa akiwa anacheza wimbo wa Rotimi na akaandika tu, I met Angel in 2016 or 17. Alikuwa amekuja kufanya audition, nilikuwa natafuta new dancers na madansa wakali wote Tanzania kipindi hicho walikuja, nikiwa na Msami na my head dancer Didi kama majudge. Ilikuwa vibe, I was honored to witness and be a part of that. Anyway, kati ya waliochaguliwa alikuwepo Angel Nyigu, and baada ya hapo tuliendelea kufanya kazi pamoja. On top of being super talented and creative, Angel alikuwa na msimamo wa kipekee na you could see she was gonna do what she wanted to do. Leo hii inazidi kumuona akipeleka dance mbali kwa mataifa mbalimbali pamoja na kuboresha maisha yake. It's a beautiful, proud of you kiddo, God bless you. Angel amekuja kwenye sehemu ya comments hapa ameandika, oh, thank you so much for this, means a lot to me na tasnia yetu yote, asante sana, much love to you. Watu wengi pia wamepita kwenye comments hapa kumpongeza na vitu kama hivyo. So hongera sana kwa Angel Nyigu, kiukweli anazidi kuifanya dance iheshimike na kupeleka talent yake kimataifa. Sio jambo rahisi sana kiukweli, lakini amekuwa ni mtu ambaye anajiongeza sana na kutafuta fursa kila wakati. So muda mwingi sana unamkuta akisafiri, ingawa hapa Tanzania pia ana chuo chake, ana sehemu ya kufundisha watu kudance na nini, lakini bado unaona hajaridhika. Ni mtu ambaye anakomaa kupambana kutafuta mashavu mengine makubwa makubwa kama haya nje ya mipaka ya Tanzania. So hongera sana kwake. Na mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.